Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze vyakula ambavyo vinapambana na tatizo la miguu kuwaka moto, miguu kuwaka moto hasa wakati wa usiku. Kuna vyakula ambavyo vina uwezo mkubwa wa kusaidia tatizo hili, ingawa ni kwa muda kidogo, unaweza ukachukua muda, lakini pia kuna vyakula ambavyo hutakiwi kabisa kutumia. Kwanza kabisa vyakula ambavyo nitakuwa utumie ni vyakula vya magnesium kwa kiasi kikubwa, mfano almond au mlozi. Almond ni nzuri sana kwa tatizo hili, inatakiwa utafune almond punje 10 kila siku ndani ya siku 14. Utapata matokeo mazuri sana kwa sababu magnesium husaidia sana hilo tatizo, zile veins inaenda kusaidia sana misuli kukaa vizuri. Lakini pia kuna korosho. Korosho na zinki na magnesium ambayo ni nzuri sana kwa tatizo hili, inatakiwa utafune punje 10 kila siku ndani ya siku 14. Lakini pia kuna soya na ngano. Kwa hiyo unachukua soya unachanganya pamoja na ngano. Usitumie soya peke yake. Chukua soya, pika vizuri, alafu uchanganye na kande la ngano. Unavichanganya pamoja, alafu unavisaga, unaziblend, unapata hiyo juice, unakunywa glass moja kutwa mara tatu ndani ya siku 14. Lakini pia kuna jamii za mboga za majani ambazo ziko very green, za kijani sana. Tumia mchemsho, itakusaidia sana. Namba 2 ni pamoja na kunywa maji ya kutosha. Unapokuwa na tatizo hili, itakunywa maji ya kutosha. Hii itakusaidia sana. Na unywe maji kulingana na uzito wako na kazi unayofanya. Na sheria namba 3 ni pamoja na kuloweka miguu kwenye maji ya moto na maji ya baridi. Yaani unakuwa na beseni mbili. Beseni namba 1 inakuwa na maji ya uvuguvugu, lakini beseni la pili itakuwa na maji ya barafu kabisa. Kwa hivyo unaanza na beseni ambayo na maji ya uvuguvugu, unaloweka miguu ndani ya dakika 10, alafu unapeleka kwenye maji ya baridi, tena unaacha kwa dakika 10, alafu unakuja tena kwenye maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo utafanya hivyo, unaona, vigorously, angalau ndani ya muda fulani, alafu una stop au unaacha. Kila siku utafanya mara moja, itakusaidia sana. Pia ni vizuri ukatumia juice ya beetroot. Juice ya beetroot. Juice ya beetroot ni nzuri sana kwa tatizo hili. Kwa hivyo unaweza ukapata glass moja ya juice ya beetroot kutwa mara mbili ndani ya siku 14 hadi 15, utapata matokeo mazuri sana. Na njia nyingine nzuri ni pamoja na kuchukua mafuta ya zaituni unachanganya na mafuta ya kitunguu saumu. Ukishaoga usiku unapaka huo mchanganyiko kwenye nyayo za miguu vizuri tu, alafu unavaa soksi unalala. Kila siku fanya hivyo, hii itakusaidia sana kupunguza maumivu kwa kiasi kikubwa na hatimaye utakaa vizuri kabisa. Na njia nyingine nzuri ni pamoja na kuchukua juisi ya carrot pamoja na juisi ya cabbage. Ukichanganya huu mchanganyiko vizuri, ili mradi tu uvioshe vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi au apple cider vinegar au citric acid, itakusaidia sana. Ukishaviosha vizuri, unazikatakata, unazisaga kwa pamoja, alafu unapata lita 1 kwa siku. Yaani unachukua huo mchanganyiko unaweka kwenye chupa vizuri, ukishachuja unakunywa kidogo kidogo kama maji ndani ya siku 14 hadi 15, sasa na wiki 2 hivi, basi utapata matokeo mazuri sana. Lakini ndugu msikilizaji, utakiwi kutumia wakati unaendelea na tiba, usitumie vinywaji vya sukari. Utakiwi kabisa kutumia vyenye carbonate, si nzuri kabisa kwa tatizo hili, kama jamii za soda, sijui bia. Lakini pia usitumie chumvi mbichi, usitumie sukari ya mezani kwa wingi, usitumie vyakula vya mafuta vilivyokaangizwa kwa kiasi kikubwa, usitumie sana nyama nyekundu ambayo inatuzalishia purines, ambayo inakuja inabadilika inakuwa uric acid kwa wingi. Nyama nyekundu itakuwa ibanikwe, ikaushwe vizuri kwenye oven au kwenye kala moto, lakini sio kwenye mafuta. Ikaushwe, na hapo unaweza ukatumia mara 2 kwa wiki tu. Unaona? Kwa hivyo hivyo vyakula ni vizuri ukavipunguza, na vyakula vya wanga kupita kiasi unaweza ukavipunguza. Hii itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza ni vyakula gani ambavyo nitakuwa utumie kwa yule mtu ambaye ana tatizo la miguu kuwaka moto, na pia vyakula vya kuacha. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.